Welcome back again to Buzz Sports, ikiwa this is your number one sports online channel, na hapa ndio tunapiganga story na wachezaji ambao wamecheza wakamaliza, wa sasa na wale ambao wanakuja, including pia macoaches na pia mafans pia. Na leo I'm privileged to have one of the best ever midfielders that Kenya has ever produced. Na kama we ni Gen Z, huenda hii itakupita kwa sababu wengi wenu hamjamuona. Walter Odede.
Kabisa. Safi sana.
Niaje bro?
Poa sana mzae.
Uko fiti?
Niko salama kabisa.
Ehe.
Nashukuru kwa kunipatia nafasi hii kama leo hivi.
Nafurahi kukuona. Yes. Naona bado uko na nguvu.
Nguvu ziko, maanake bado tunacheza kule, kuna hizi ligi za wazee kama sasa hii kuna Wadau Premier League iko ya wazee, pia kule Mombasa kunayo, lakini haijashika kasi sana.
Eh. Okay. Eh. Wewe pia unacheza Wadau Premier League?
Kule haijafika wazini Wadau Premier League.
Huku pia unacheza?
Huku wajua ni ya sehemu za kutoka huku peke yake.
Ah, huku.
Sasa tunaomba hao wenye organizers wakifika waifanye Kenya mzima kama Kenya Premier League.
Yes.
Pia tuwe na team from Coast vile wako na yao Kisumu, Nairobi, wapi, yaani jumuishe Kenya mzima kwa jumla.
Yes.
Itakuwa ni sawa.
Kwa ufupi, ni siku nyingi sana watu hawajakuona.
Ndio sawa.
Na yule mtu alikuwa anasikia Walter Odede, unaweza mwambia siku hizi uko wapi, unajishughulisha na nini?
Mimi kwa kweli wakati nilipoacha mpira nilikuwa KPA Bandari.
Yes.
Nilipo mpira ilipokataa kataa kidogo, kaona acha tuingie kazi.
Yes.
Siku hizi kama profession yangu kando na mpira na kusaidia vijana, mimi bado ni engineer kule kwa port, kwa boat kule.
Oh, port. Okay. So sasa wewe ni engineer Odede.
Sasa mimi ni engineer Odede na kitambo nilikuwa engineer wa mpira.
Engineer mpira.
Sasa ni njia hiyo nimepata, nashukuru Mungu.
Na okay, kwa ufupi tu nimetaja maGen Z. Unajua maGen Z siku hizi wanajua akina Messi tu nini nini.
Sana.
Wewe Walter Odede, brief, yani ukitu brief tu career yako ya ball, ulianzia wapi, ukacheza timu gani? Kwa sababu najua ulicheza Mathare, maybe utuambie ulicheza timu gani, ilikuwa lini?
Kwanza umekuja na swali mzuri sana, nashukuru. Na sasa hii hapa nafikiri tuko mahali panaitwa Shauri Moyo, sio?
Yes.
Sasa mimi hiyo kiwanja iko hapo next. Kuna ile ya Shauri Moyo, alafu kuna hiyo next, ukivuka hiyo kuna mtu hapo katikati.
Yes.
Kuna ingine pande ya Majengo pande ile. Sasa mimi nimeanzia hapo.
Yes.
Kunaitwa Pumwani. Inaitwa Go Down. Go Down tumeanzia hapo na ndio tumeanza kucheza hapo tukiwa wadogo.
Yes.
Kulikuwa na kina Koto Tiena, ndio walikuwa watu wanashughulika na Black Angels FC. Wakati huo kulikuwa na Black Angels FC, kulikuwa na Pumwani Sportive, kulikuwa na Eastleigh Sportive, lakini hao walikuwa ligi ya juu.
Yes.
Sasa sisi hao ndio wametumenta tukiwa hapo Pumwani ground hapo Majengo. Kuanzia hapo ndo Mungu mkubwa, watu wa Mathare wakakuja wakanichukua pande ile. After hapo ingine tena ni story ndio mpaka sasa.
Mathare, ukijoin Mathare ni coach yupi alikuona?
Nikijoin Mathare, kwanza ni vizuri sana pia hiyo swali, kulikuja na mtu anaitwa Coach Mango.
Mango.
Coach Mango alikuwa Huruma. Sasa hii ni juzi tu ndo tumemzika.
Yes.
Mungu amweke roho yake mahali pema peponi. Huyo ndio alipokuja na Coach Leonard Saleh. Huyo ndio coach wangu wa kwanza kunipeleka Mathare. Anaitwa Leonard Saleh.
Saleh.
Yes, nafikiri yuko mpaka sasa hii.
Yupo. Mara mwisho sijui alikuwa KCB akapotea potea.
Yuko mpaka sasa hii. Huyo ndo coach wa kwanza kunichukua mimi kunipeleka Mathare.
Umefika pale Mathare, ulipata wachezaji kama nani na nani hapo?
Tulipofika Mathare nilikuta kina Wambua, kina Kimanzi, Morris Wambua, yes, kuna Francis Kimanzi ambapo ndio coach wa Harambee sasa hii.
Wambua Morris. Morris Wambua. Kimanzi.
Kulikuwa na wengine kina Alfred Chege, kina Akwana, unaona Ezekiel Akwana, Alfred Chege, kuna kina Midenyo tulikuwa nao, George Midenyo, kuna Titus Mulama, kuna Simeon Mlama pia baadaye baadaye wakaingia.
Yes. George. Tito.
Tulipata kina Duncan Ochieng pale kipa.
Duncan Ochieng kipa. Kumbe ni mzee hivyo.
Duncan Ochieng ni senior kwangu mazee. Hao watu niliwapata pale. Kuna mmoja sasa hivi nashukuru sana tena amefanya kazi mzuri sana anaitwa Abdul Haq.
Abdul Haq.
Yes, sasa hii nafikiri ndiye amefanya timu yetu ilikuwa Mathare inaenda hivi hivi. Sasa hii nimerudi kwa ligi tunasikia vizuri sana kabisa.
Yes. Umepiga Mathare, Alafu kidogo kidogo ndio hiyo national team.
Alipopiga Mathare kidogo kidogo after Saleh kutoka, akaingia coach Leonard Niva.
Niva.
Nafikiri watu wanamkumbuka mzee.
Niva ule kwao ni Samisi huko.
Jonathan Niva.
Jonathan Niva.
Huyo ndio alikuja akaingia pale after Saleh kutoka, Niva akachukua timu, ndio akaweza songesha timu mbele.
Yes.
Yes, after hapo sasa ndio Harambee Stars kidogo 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 wakati wa Fabish. Wakati Fabish alikuwa kidogo nini, assistant wake alikuwa Ghost Mulee. Wakati Fabish aliletewa kidogo hapa na pale, ikabidi Mulei achukue timu.
Achukue timu.
Yes. Sasa after Mulei kuchukua timu, kaona Odede pia huwa ananifaa. Na namshukuru sana Ghost Mulee. Sana sana sana, mahali yuko namgotea kabisa.
Call up yako ya kwanza ni Ghost amekuita.
Call up yangu ya kwanza nilitwa na Ghost.
Kuna inasemekananga kwamba wewe ulikuwa favorite sana wa Ghost.
Hakuna cha favorite, sijui unamaanisha nini manake.
Yaani alikuwa anakutambua sana Ghost.
Uzuri Ghost alikuwa anapenda watu wanajua ball. Hata ile Tusker yeye alikuwa naye, watu walikuwa wanajua ball. Tena angalia kitu mzuri, Harambee ya kitambo ulikuwa huwezi pata kama sasa. Ati timu sasa Harambee ina wachezaji mmoja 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 mpaka mwisho. Then Gor Mahia inachukua ligi kila mwaka, sio? Tunafaa kuwa na wachezaji nane wa Gor Mahia pale. Then wanne wa Tusker. Alafu hizi timu zingine tukileta watano, timu itaperform.
Sasa hii wanaweka kama njugu.
Sasa basi unaona kushikana ni ngumu. Ushaona mavi ya mbuzi ikiwa kwa tumbo iko pamoja, si ndio? Ikitoka nje inatawanyika.
Inakuwa tu nini?
Sasa ku make football manake sasa hivi kidogo FKF hizi sioni kama ina input vizuri kwa football. Sasa wangeweza coach ule yuko Firat, sijui kama na watu wanamsaidia pale, lakini mimi kwa mawazo yangu yani, mimi naona ingefaa kuwa hivyo.
Angalie kwanza timu inabeba ligi,
Ile timu inakuja iko juu kwa sasa, then unachukua inatupatia majority kama wachezaji sita saba, then tuna continuity from there, unaona.
itupe majority.
Lakini sasa tukiwa kila timu ina mtu mmoja mmoja, then progress, and then unakuta next time hiyo timu huyo mtu amecheza leo, next time atakuwa, unaona.
Wakati wenu kuvaa tu jezi ya Harambee Stars ulikuwa unahisi vipi?
Kuvaa hiyo nguo wakati wetu ilikuwa ngumu dadi, ukweli kweli, mtu asikudanganye. Wachezaji walikuwa, ulikuwa ukiitwa pale mwenyewe unatoroka. Coach mwenyewe Ghost kupanga squad ilikuwa ikifika saa yake ya kupanga pia inabidi ya kule kubwa aende akae huko masaa 3 ndio arudi.
Ilikuwa ngumu.
Yes, unlike sasa hii ukiitwa Harambee yani ni hivi hivi tu. Ni kama kesi ya juzi tumecheza huko sijui Malawi, watu waliporudi kuna mchezaji amepandishwa ndege. Ni vizuri, lakini huyo mchezaji alipofika huko pia hakucheza
Alichukuliwa aenda akaokoe jahazi la kucheza.
na hakucheza. Sasa sijui unakuta hapo tunapelekana wapi dadi, sijui kuna continuity ama sijui tunarudi nyuma, ambapo huyo mchezaji sawa kuenda kule hakucheza, we expect to see him the next match. Sasa hata call up ingine hatujui kama atakuwa, yani inaharibu continuity ya Harambee Stars.
Ushafika Harambee Stars, mechi yako ya kwanza kabisa ilikuwa gani?
Mechi yangu ya kwanza kabisa nikikumbuka ilikuwa ni siwezi, nafikiri ilikuwa ni anaitwa nani, mechi ya Togo, Harambee Stars versus Togo nafikiri.
Togo. Ile hapa Kenya ile ama ile mliwapiga 4 sijui 3-1.
Hapa Kenya hapa tuliwapiga nafikiri 3-1 nafikiri.
Hiyo ndio ilikuwa mechi yako ya kwanza.
Nafikiri hiyo ndio ilikuwa international yangu ya kwanza.
Uko pale dressing room, ni Ghost alikuwa coach nakumbuka.
Ghost ndio alikuwa coach.
Amesema hapo midfield itakuwa na Walter.
Odede.
Ulijihisi vipi?
Sasa hapo ndio dadi, ndio nakwambia vitu zingine si rahisi. Shaingia Kasarani. Sijawahi chezea Kasarani imejaa. Tulikuwa tunacheza zile game za Mathare na Tusker, Mathare na Gor Mahia. Pakijani stand moja, sio? Sasa siku hiyo unaonaje unatoka pale? Na uzuri nilijisaidia. Mimi ndio nilitoka changing room mwanzo.
Umeenda kwanza ukaacha mzigo.
Nilitoka changing room mwanzo. Lakini nilipokanyaga pale nje ile mlango sasa sijaingia, niliona kitu kingine ndani ya ile stadium sijaiona. Sasa ile ni fear ni nini ni nini, lakini nilijisaidia, manake ile uoga pale pale ilitoka. Hapo hapo dakika ya kwanza. Manake pale kama wewe bado ni mtu wa wasiwasi pale huwezi cheza.
Huwezi cheza.
Huwezi cheza, hujazoea cheza ndani ya watu wako 80,000. Ukifanya makosa tu kila mtu ukifanya makosa tu kila mtu atakukula hapo hivyo mzae.
Na ukifanya makosa the first day pale, sionagi kama ni rahisi mtu kurudi. Maanake mpira wa Kenya yaendeshwa na mafans pia.
Yes.
Fans wakianzia fanyia kochi
Na ilikuwa kitambo, ilikuwa
tu ni vitu tumeziona. Unaona?
Nakumbuka hiyo mechi mmecheza pale kamvua kaka nini kidogo, mabao zikaanza kuingia Baraza.
Mabao zikaanza ingia, Oliech naye na mambo yake, Mulama naye anakimbia pande hii.
Oliech.
Tulikuwa kikosi mzuri, tusisahau kapteni naye alikuwa Musa Otieno.
Musa.
Kikosi ilikuwa mzuri.
Hebu watajie watazamaji ile kikosi mlikuwa mnacheza hapo.
Kikosi ilikuwa kama sio Nyiso yuko kwa goalkeeper, kuna Duncan Ochieng, alafu kuna Willis.
Onyiso, Victor Willis.
Hao walikuwa watu tatu kwanza. Ukikuja huku upande ya nyuma, pande moja kulikuwa na mtu anaitwa Agina Adam Shaban, pande ya pili Isa Kasim na katikati kulikuwa Musa Otieno 4 5, kulikuwa na Musa Otieno 4, kulikuwa na George Waweru.
Otieno hapo. Jojo Weru. Wataska ule. Hapo
Kulikuwa na John Mo Masheri, alafu tulikuwa na Robert Mambo.
Mambo.
Unaona? Tito Mulama yuko hapo. Unaona? Alafu kule mbele kulikuwa namalizwa na mtu kama Baraza. Mambo saa ingine alikuwa anasongea hapo mbele, Oliech pia yuko hapo mbele. Ushaona? Sasa kulikuwa na watu kama hao. Sasa na wale wengine wa kukaa kama mtu akiingia, kulikuwa na mtu anaitwa kama Poshe alikuwa Sweden, Omondi nafikiri. Tulikuwa kikosi ilikuwa sawa, manake walikuwa wanajua kujipanga mzuri.
Ndio umepiga Togo. Mechi gani tena ulicheza?
Amecheza kiasi mingi, tulifunga Togo, tukapiga Cape Verde, tukaenda hizo huko huko pia, ikabidi ndio watu wamepelekwa London hiyo Harambee Stars hiyo wakati hiyo, ndio tukarudi sasa, watu wakaqualify Cup of Nations 202 nafikiri.
Ile ya 202 ambayo haukucheza.
Yes, ambayo sikucheza ilikuwa na sababu yake.
Nipe sababu. Nipe sababu.
Tulianza mechi ya kwanza kwa mimi siko fit kucheza kulingana na coach. Sawa, coach ndio
Wewe ulikuwa unajua uko fit but kocha akasema
mimi nilikuwa najua nikitoka mimi kwanza nikiingia Harambee tukikwenda mzae. Kulikuwa na game hapa nyuma kidogo kabla one month. Kulikuwa na game ya Hedex Super Cup nafikiri na vitu kama hizo. Before that nilikuwa nimevunjika mguu game ya Harambee.
Okay.
Harambee hiyo hiyo. Kuna watu wakienda mahali Dubai nikavunjika mguu hapo hapo kwa kiwanja. So ikanikula kichwa. Ikabidi naona ndege ndio inaniwacha. Na nina ile mwogo imefika hapa jamaa. Kama unaona fanyaje? Na hii meli wewe ndio umeitoa huko.
Ukang'oa muogo.
Ya, mwogo nilienda iosha na maji. Ile kitu kumbe ukiosha na maji usiku inatoka yote. Unaona? Usiku mama weka beseni kwa maji, osha hii inaleta tabu.
Ukaosha usiku mzima.
Nikaiosha usiku mzima mzae.
Ikaisha.
Ikaisha. Nikirudi kwa daktari ananiambia wajua vipi? Wewe sasa hii ni ukae 3 months.
Ai.
3 months na 1 month hii kocha anaenda taja squad hapa. Sasa huyu hajaniambia kitu. Hapo ndio dadi ilipofanyika hivyo. Mimi nilipojua bado hizo 1 month and a half na kitu, sikulala. Sikulala. Nilikuwa naamka usubuhi na treni yangu ya saa 12. Uzuri nilikuwa naishi pale Kasarani ndani ya stadium. Mimi imenisaidia sana.
Kaza zoezi sasa solo.
Kasarani ndani ya stadium pale. Ya, imenisaidia sana manake wale wakimbiaji wakiamka saa 10 tuko nao. Wakienda kulala niko nao. Sasa kwa nini mimi nafuata mtu kama huyo nyuma tu pole pole, kila siku mnaingia nao kule Kiambu ndani. Wakirudi kama ni tizi naenda tizi. Mpaka siku ile nikaweza kuvaa viatu kwanza. Nikajua sasa viatu sinaweza fanya, nikarudi mazoezi ya timu Mathare. Kurudi Mathare ndio wakakuwa wanacheza, kuna cup fulani ilikuwa inajiita Headache Super Cup. Hiyo Headache Super Cup tukacheza tukaichukua pale. Ushaona? Sasa after kuchukua ndio Harambee inaitwa camp ya kwenda Tunisia. Ushaona? Sasa mimi nikabebwa pale ndani ya camp kama huyu akipona tutambeba.
Sawa.
Asipopona pia usiulize mtu, baki yako mbaya, si ati ni sisi tumekataa, ni mguu yako.
Imekataa mguu.
Kaambia kochi ni vizuri, hata ina shida, tuende naye. Tulipoenda ikakuwa mguu iko sawa mzae. Sasa wakati ya tumeenda tizi kule kule Tunisia, jioni yake usiku zile ma warm up tu, mguu ikaleta shida tena.
Ah.
Ghost akakataa, akaona ni urongo.
Akamwambia daktari, kuna daktari alikuwa anaitwa Dr. Ndaba. Sasa unasikia mali kaiambiwa huu daktari lazima ulale na yeye, Ghost anataka kujua huyu mtu kesho lazima acheze. Dokta nikalala naye usiku mzima, kila kitu, shindano hapa na pale, painkiller unaweza bana hivi na hivi, ya mguu yalala kwa fridge, mguu yalala kwa fridge.
Bado anadunga ingine.
Kufika usubuhi time ya mechi mimi nikaona kweli dadi siwezi. Na ningecheza hizi game ningeangusha Wakenya.
Aha.
Mimi siku hiyo nilipofika usubuhi hata sikukaa kama. Nilipokunywa chai tu nikaenda maziara.
Kwanza happy.
Nikaenda tu maziara huko nje nje, maana sikutaka mambo na kochi. Huyu mtu yuko wapi bana, huyu haezi cheza huyu. Game ya kwanza ikaisha.
Aha.
Nafikiri game ya kwanza ilikuwa ni Harambee na
Ilikuwa Harambee na tulipigwa
manake tulicheza. Tumpigwa alafu ndo tukakuja shinda ya mwisho ya tucheza nao kina nani? Kina Diouf Senegal.
Senegal, tulicheza na Senegal wakatupiga 3.
Alafu tukacheza nao kina
Namibia.
huyu alikuwa anaitwa nani? Kanute strike.
Mali.
Mali kina Kanute, si ndio?
Tulicheza na Mali.
Game ya pili kina Kanute kina Mali.
Kwa Mali.
Shona.
Sasa ya mwisho ndio tukawashindilia kweli.
Ya mwisho ndio tukashindilia vizuri na ndio ilikuwa Tito na Deno wakafanya mambo yao.
Nakumbuka skrima ya Mulama. Zzz, bao.
Lakini nashukuru mzee kufika kuparticipate kuwa tu hapo. Mazee si vijana wengi wanaweza.
Si ndio?
Sahii si rahisi. Yaani uwe tu kwa hiyo squad. Si rahisi. Sahii angalia Kenya after hiyo time mpaka sahii tumeenda Cup of Nation ngapi? Kama mbili ama moja.
Mbili. Moja, moja I think since that time.
Unaona?
Ni moja.
Ushaona? Ambapo tunafaa kuwa pale regularly kama hizi timu zingine.
Cause talent iko.
Tunayo. Tunayo. Sijui tunakosea wapi. Sijui tunakosea wapi. It's either government haipatii FKF support ama FKF haijui itapata sponsor wapi na support wapi, then we end up blaming Nick Mwendwa kwa kila kitu. Sasa naye sasa sifikiri kama ni mtu anaweza sema bana, mimi nimelemewa hapa, nahitaji hivi ama kuna usaidizi hii. Sasa inafanya football ya Kenya ni kidogo imerudi down, imerudi down sana ambapo si mzuri.
Imerudi chini. Na hapo tu Harambee Stars, eh? Which was your favorite game? Yani ile hautawahi sahau.
Hiyo game ya Kenya na Cape Verde tuna qualify 1-0 Kasarani.
Pale Kasarani. Dennis Oliech.
Hiyo ilikuwa ni moto dadi. Ile ilikuwa ni moto.
Ulikuwa grao.
Maanake hao Cape Verde tushapelekana nao mbio, tunaona masaa ndio hizi na game ni 1-0.
Saa mbaya.
Saa mbaya. Unshika mpira hivyo ajaribu kupiga mtu kanzu, Ghost asema Odede, you do that again I take you out.
Kwa nini?
Pressure imezidi mzae. Wewe una enjoy lakini yeye enjoy, yeye anaomba hii mpira iishe saa hii. Yeye hataki kujua I take you out.
You do that? Uko na memories gani ukichezea national team? Yaani zile memories tu.
Memories ni mingi mzae, mingi tena.
Hebu nipe kidogo bro.
Memories mingi, mingi tena sana. Manake tunafika mahali unakuta tumesafiri, siku hiyo tunaenda Cup of Nation, tumefika Ghana, hakuna mtu wa kutupokea. Nilala airport kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kufika jioni tukapata Mkenya huko akatusaidia, ya kusaidiwa saidiwa tu.
Mwananchi tu.
Ona transport tuliletewa nini? Pick up.
Ah. Ah, we wacha.
Kweli? Wewe waulize hao wanaona hiyo watakwambia wale walikuwa.
National team.
Si ndio? Kuna vitu zingine huwa hazitokeagi, hata hizi za Gen Z vile hutokea, hazitokeagi kwa hizi vitu zingine usundwa.
Ah. Pick up mkapanda nyuma.
Na baada tushaka airport kuanzia saa 12, ndege ilifika saa 11 asubuhi, yaenda kufika saa 12 usiku, tumezunguka airport juu hauwezi toka kama hakuna mtu akukuja kukuchukua na mabarua.
Huwezi.
Ndio pale bana wa yule Mkenya akakuja akatusainia nini. Sasa wewe mwenda wapi kwa ile hoteli? Tuna transport hata kufika kwa hiyo hoteli. Yule mzee akasema mimi nina pick up yangu pale ya kubeba vitu za mboga za hoteli, tawasaidia. Ushaona father?
Nyinyi pia mkasema alhamdulillah.
Kwanza hiyo si pick up imekuja ndio nini? Si tuna mabagi zetu zile za hivi.
Pickup haitoshi watu nane na bagi. Ni bagi kwanza ziwekwe 10 zipelekwe. Zikuje zichukuliwe bagi zingine 10 zipelekwe.
Ndio nyinyi mbebwe.
Nao umebeba si pick up, unajua ni kama si pick up, wajua umesimama hivi. Ukipiga kona utaanguka.
So umeshikilia chuma juu ya pickup.
Mmekaa kama hivi hivi, tuko hivi hivi tumekaa mimi na wewe.
National team hiyo.
Yeah, daddy. Hizo vitu ziko. Watu wasione pia ati pale kuna uzuri sana. Yataka moyo. Yataka moyo tena sana. Unaona?
So hiyo mlikuwa na coach mgani?
Tuko na Ghost, assistant wake.
Ghost pia amepitia hizo.
Yes, assistant wake ni Kiwete.
Lakini Ghost sasa alipandishwa mbele ya pickup. Coach weka hapa mbele. Ama yeye pia alikaa nyuma.
Sasa ni pick up ujue sasa ni boss. Huwezi enda boss mwenyewe wache watu. Boss atachukuliwaga mwisho.
Oh, mwisho. So yaka.
Uzuri ya Ghost ni mtu kama huyo. Yeye hawezi kubali ati nyinyi muumie na yeye hapana. Hawezi kubali. Sasa ilikuwa ni watu wafike kwanza. Sasa hata ile pick up ikikuja mchukua yeye peke yake, yeye yuko set.
Ako.
Sio
Je, national team ulikuwa unavaa jezi namba ngapi?
namba 5.
Namba 5.
Namba 5 ndio ilikuwa yangu mpaka leo. Mathare nilikuwa navaa hiyo hiyo 5. Nikaenda nayo national team, ndio ikabaki namba yangu. Nilipoenda Bandari pia nikaenda na hiyo hiyo, ndio ikabaki namba yangu mpaka retire.
Na hiyo time mkicheza na kina John Mo, who was your favorite player kwa hiyo team? Unajua kuna ile hata wewe ukicheza kuna player moja
Favorite alikuwa gani Oliech mzee wetu, sikudanganya.
kwa hiyo team.
Maana huyo tulikuwa tukimsukumia huko tunajua ni bao. Sasa utataka favorite huko nyuma afanye nini? Wewe favorite ni wewe, si tukishika tu inua kichwa weka pale. Huyo dogo alikuwa anaenda mbio kikweli kweli.
Mlikuwa mnamwamini Deno hivyo?
Kikweli kweli.
Mkieka mnangoja.
Tunajua kama hii ni kitu, wewe fata fata tu pale mahali. Ikitokea pia wewe unaweza funga. Wewe kaa karibu na yeye tu pale.
Rebound umalize.
Utafanya mambo, maana yake alikuwa anaenda kweli. Sona tena vizuri sana alitusaidia.
Kwa hivyo Deno unamtambua sana.
Yuko fresh sana.
Na what was your worst match? Ile yenye ulicheza hivi ukatoka ukasema wow, hii nao noma.
Tulienda Guinea, nafikiri ilikuwa Guinea. Aidha kama si Guinea ni timu moja ya West Africa. Ilikuwa ni noma mzee. Watu walisimama mpaka mbele ya benchi. Tulifungua mbili. Shona benchi hiyo ni ball. Mafano wamesimama mpaka hapa.
Kwani hakuna perimeter?
Iko, lakini wale wamekuja wako wengi ground, stadium ni bure.
Wamekuja tu. Sasa benchi yenu haioni game.
Hamtaona ball, wamesimama mpaka pale mbele, wanaambia shauri yenu.
Wamezika. Na sasa hiyo wenye mnacheza ndani hamuogopi.
Huwezi ogopa maanake sasa ile kelele na mafani wewe utajua kitu. Sasa ile mpira ikiisha, maanake wewe concentrate na vitu ziko nje, una concentrate na vitu ziko ndani.
Yes.
Sasa ile mpira ikiisha ndio utajua kweli hii ni tabu.
Ilikuwa noma.
Lakini kuna one day mzae tulienda mahali panaitwa Libya. Hiyo ndio ilikuwa worst kwa watu wote.
Nini ilifanyika kule?
Watu walijua Harambee wamekufa. Maanake tulipoenda cheza Libya friendly, tukaenda mahali panaitwa Benghazi, mahali mbali. Desa tuko mbali. Sasa sisi tunacheza ball, all of a sudden kama baada ya dakika 10 hivi tumeona tu wanajeshi wamezingira ground. Sisi tukafikiri ni zile kama za hapa FC na Gor Mahia, 10%, unajua 10% ikifika ground inafunguliwa makarao, alafu ball inaisha.
Security tu. Yeah.
Kumbe hata si hivyo. Ball ilipoisha, kumbe ile nchi huko nje, nchi kupi ishaanza.
Kimenuka.
Kupi imeanza na sisi hatujui. Ikapigwa simu kwa maembassy, sijui vipi vipi mzae. Sasa sisi tuliona mapolisi tu wameingia kiwanjani, unasukumwa na bunduki hivi. Unasongeshwa mbele na bunduki hivi. Yaani unajaribu kusalimia mtu lakini amekwambia hapana. Tena aongei mazee.
Twende.
Wote mpaka changing room. Saa hiyo hiyo hatukusalimia hata wale maopponent. Hatukujua nini inaendelea.
Bunduki tu.
Tukasukumwa mpaka changing room ndani. Kabidi hapo hapo tumeingia, wewe jamaa ni hivi. Hakuna mtu kutoa viatu, hakuna kitu yoyote. Kwanza saa hii mumepewa dakika moja. Mubebe bebe tu vitu zenyu zile mlikuwa nazo. Kuna gari na tungoja wapi?
Hapo nje.
Tuingie kwa gari haraka. Na tuongee, tuongea baadaye, hapa tunaongea mwisho. Tukiingia ndani ya hiyo gari tukifika hoteli, hakuna kuoga na hakuna kuvaa kitu yoyote. Wewe hoteli nenda grab your bag. Hiyo gari itakuwa chini, ukimaliza 5 minutes tumekuacha.
Sasa angalia kutoka hiyo stadium, sisi tulikuwa nafikiri ni rahisi. Kutoka nje tunakuta gari 8 za polisi mbele, za ma GSU na pikipiki na hizo Land Rover na nini, zingine 8 nyuma.
Hey.
Moja kwa moja mpaka hoteli, hoteli dakika 5 straight mpaka airport mzae. Airport hatukugongewaga, sifikiri hata kama hizo passport zilikuwa.
Kupita na kuingia.
Tulipofika kwa ndege inshallah mazee, tukipanda tukikaa hivi ndege kaa hivi, si ile ina screen news, tuwaona CNN Libya kumewaka moto.
Ah.
Simu sasa manyumbani, maanake tulipotoka hapo hatukurudi Nairobi, tulienda mahali pengine. Simu mazee, hawa watu waonekani hivi ni kama wamekufa.
Hey. Da.
Ndio masimu zikaanza tembea bana, tuko fresh na nini na nini.
Tuko sawa.
Hiyo ilikuwa ni mbaya, maanake ingeanza tuko kule ingekuwa ni shida.
Na unajua Harambee Stars hiyo wakati mkicheza majina yenu watu walikuwa wanawajua sana na kukuwa na social media. Yaani saa hii mi sikukuona ukicheza, maybe hiyo game ya Togo ndio nilikuona, lakini mara nyingi ukichezea Mathare sikukuona, lakini nilikujua sana.
Hata mimi sasa hii umesema hivyo, maanake nikikwambia hata nikupe video yangu moja sasa inaitwa wapi?
Hauna, lakini watu wanakujua.
Lakini wachezaji wa sasa wanazo zingine zao hata za simu.
Lakini sasa kitambo mlikuwa mnajulikana. Eric Odhiambo, Musa.
Wajua kwa nini? Kitu inafanya ilifanya hivyo, kitu inaharibia mpira ya Kenya ni moja dadi sasa. Mimi naweza taka hii mambo ya Premier League ya TV. Mimi kwa uwezo wangu ingekuwa saa ile kunachezwa Premier League ya Kenya yoyote, hizi mpira za TV zisiwe.
Mpira isiwekwe TV, watu waende grao.
Aisiwekwe. Sasa wewe uniambie naenda Nyayo Stadium nikalipe 200, si ndio? Video ni shilingi 30. Manchester na Arsenal. Waenda wapi wewe?
Itabidi niingie Manchester.
Video nani hapa? Kitambo tulikuwa tuna hizo. Nasikia Tanzania kumbe walikuwa na programu mzuri. Kama ni game ya Manchester na nani, nyinyi mtarekodiwa, mtaiona after 6. Lakini kwa hii period ya sahii ati Arsenal na Manchester saa 8 na kuna Gor Mahia na FC Mathare sijui na nani, ulikuwa uwezi ona vitu kama hizo.
Watu waingie grao.
Sasa ile ililetea watu kuja uwanjani, na ile kuja uwanjani ndio kujua mtu. Huwezi nijua na uko home, utafanya tu kusikia ball ball ball. Lakini kitambo watu walikuwa wanakuja stadium. Siku hizi watu stadium wametoroka. Reason nafikiri ni wamechoka na football ya Kenya. Wengine hiyo mambo ya mpira ya TV hiyo pia inaharibia, imechukua percentage fulani ya watu.
Lakini level ya mpira pia imerudi chini. Sasa hii unajua huwezi linganisha Kenya Breweries kitambo ikishikana vizuri na FC Leopards. Sasa hii wanaweza cheza pale Ruaraka na hakuna mtu hata anajali.
Yes, manake ni nini kwa football mzae? Hutaona kitu yoyote. Tuseme hiyo Gor Mahia si wamechukua ligi? Wamepewa pesa ngapi sasa?
Sijui.
Inafika 30 million.
Hata
Tuseme imefika.
tano, hata tano.
Tuseme ni 50. Gor Mahia hawaja spend over 50. Sasa hii expenditure yao ni more than 50 million for that season, sio?
Wamespend karibu 300.
If I'm not wrong nafikiri. Then unaenda patia mtu 30 million.
4 million.
Huyu anaanza toa yao ndio zile za Harambee, sijui nani ameleta basi kwanza tumpe yake. Sijui kuna ule alileta steward apewe yake.
Nani alileta steward?
Ilifika mahali mkibaki zenyu zimebaki 8,000.
Kuna scientist pia hapo. Unajua scientist?
Si wako eh?
Unajua scientist ni nini?
Wako wale wakuja kusema tu leo game lazima tushinde 2-1. Nao lazima walipwe.
Wakati wenu walikuwa
Uzuri wakati wetu walikuwa, lakini ilikuwa zile vitu mzae ulikuwa huwezi onyesha mchezaji. Hapana.
zilikuwa?
Zilikuwa, lakini
Hebu niambie wakati wenu mlikuwa mnafanyaje?
zilikuwa mzae, zilikuwa mpaka ulikuwa unaweza panda gari, unapanda gari na mzee uko naye hapo, kumbe ndio huyo mtu wa science, na mko naye nda basi moja na umjui, kumbe ni mtu ameletwa na wale wazee. Sasa uzuri yetu sisi hiyo thinking tulikuwa hatuna, wale walikuwa wanaifanya kiwao, lakini of late sasa hii inabidi mpaka wachezaji wapelekwe.
Wapewe.
Nataka nani? Nataka defender wawili na midfielder mmoja na striker, na defender ni wewe, defender ni wewe, utakwenda tu.
Wanapelekwa kwa mzee.
Ni vile ni unaweza zima kidogo.
Hatuzimi, sema. Sema. Hatuzimi.
Aya.
Wewe ulipewa mara ngapi? Wewe ulipewa mara ngapi?
Siwezi zitaja ati timu gani na gani, lakini mimi nishakwenda personally kama mchezaji, nikaenda nikakaa nikaona hizo vitu ziko.
Ukagangwa. Wewe ulifanyiwa nini?
Kwani kuna kitu
Ulioga na maji gani?
Unaenda unapewa, unatoa nguo huko kwanza, unaambiwa nenda ukaoge pale, unavalishwa shuka nyeusi, sawa. Ukishavalishwa shuka nyeusi, unaingia. Tumeenda na kuku zetu tuliambiwa tuende nazo na mayai. Leo topic umeleta ngumu ngumu sana, ngumu.
Nataka kujua bro,
Ai, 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 ai.
nataka kujua.
Wewe umepewa mayai kutoka Nairobi, umeambiwa uende nayo Kakamega, tunaenda kucheza Nzoia, unaiweka wapi isivunjike, ndio kesho uende nayo? We. Unaona? Tena unaambiwa hii mayai moja ikifika kabla game hii half time kavunje kwa hii post. Ikifika half time hiyo mayai ingine kavunje kwa ile post. Alafu game ni ya Gor Mahia na labda na nyinyi, sawa? Gor Mahia walikuwa unaona ile katikati ya line half au masteward, unasema masteward wamesimama hivi. Hata mpira yenyu ikipita pande hii inatobolewa. Sasa we utaenda toka pande ile tuende kwa ile post unaenda kama mayai.
Uenda kuchukua utauliwa.
Watakumaliza. Tena watakumaliza leo leo. Ah.
Ukishaoga umepewa shuka nyeusi
Umeoga umepewa shuka nyeusi, wajua si mlikuja na kwambia ulikuja na mayai na kuku.
na kuku.
Ile kuku sasa ilishatolewa tolewa manyoya za hapa za shingo ikadungwa ndani ile maji. Sasa ile maji ukaonyeshwa, si umevigishwa black kama ile leso na umevigishwa freshi. Nguo zako umeacha kule, unaambiwa hizo nguo ziweke mbali, upige hii leso na mapatipati wankupatie, ukifika ile bafu utaingia kinyume nyume hivi mzae. Ah, noma. Unaona?
Na baadaye mnafungwa na hizo vitu zote.
Ukifika kule mmepigwa 4-1. Sasa shindo huyu mganga na tumembeba mpaka kwa basi. Huyu anatusaidia na nini? Ah,
Hey, do you miss playing football?
ilikuwa ngumu. Na miss lakini age.
Mm.
Lakini sasa hiyo yani mtu anatamani kunirudisha kama under 20 hivi. Ah. Sasa unasonga mbele maanake vitu mingi ushajua. Tuko tunacheza vitu mingi hatujui.
Mm.
Lakini sasa hivi tushajua. Ni hawa vijana wa kadi, alafu sasa mpira ina pesa.
Mm. Mm. Sasa mpira ina pesa.
Sio urongo, sasa mpira ina pesa, si kama wakati wetu.
Mm.
Shona. Sasa mpira ina pesa, unaweza fanya fanya hivi umeingia Harambee, fanya fanya hivi umeenda.
Mm. Mm.
Ni vizuri.
Unajua maana yake ukisema mpira ina pesa, ukiangalia squad yenu mkicheza kitambo, wale wote walikuwa Europe material.
Europe si ilikuwa tunamchukua Musa Otieno, tuamchukua Robert Mambo na John Mo Shade.
Mm. Mm. Yes.
Ala nani mwingine alikuwa professional hapo?
Wengine home.
Onyiso Ulinzi, Odede Mathare, Tito Mathare, sijui nani Mathare, huyu mwingine Tusker, Tusker.
Mm. Mm.
Ah.
Mm. Na mlikuwa mnaipiga.
Na tuko tunacheza mpaka tukafika kule dadi.
Mm.
Sasa hivi nyinyi mko watu 12 sijui 15 mnacheza Europe, mnashindwa kugonga hata tachi tano. Ah.
Na wako Europe.
Na wako Europe eh. Sio sasa ndio shida nimeanza kukwambia, unaleta watu from nowhere.
Mm.
Wao watu si tuko na kampu one month.
Mm.
Sasa kampu za leo ni 3 one week.
Mm.
Alafu mtu wa kucheza kesho kutwa anakuja siku mbili.
Ndio sasa ni pro.
Anakuja siku mbili.
Ndiye anaingia.
Ndio anaingia. Ukitrain naye train naye session moja ya saa hii na ni ile ya kupepeta ball, kesho uko na yeye ground.
Mkutana girao.
Sasa ule mtu bado kuna mambo mingi bado hajajua wewe uko vipi, wewe hujajua natakaje.
Mm.
Boli ni tu nikifunga macho ukiniita tu, mimi najua wewe uko pale nakuwekea.
Mm-hmm. Naweke hapo.
Yes. Lakini la mambo mingi, mambo ni mingi ambapo mpira sasa hii yaanza chezo, yani ni kama masponsa pia wali lose hope na ball.
Siku hizi mambo mingi. Mm. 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 Mm.
Then kuwarudishia ile ball iko na nini hiyo roho bado tujapata mtu wa kuirudisha.
Mm.
FC na Gor Mahia wanairudisha na mafans.
Mm-hmm. Hata Shabana.
Hata Shabana. Then support kweli, support ya Kenya na hizi team local ni mzuri, lakini hazitusaidii.
Shabana noma mzee. Mm. Mm. Mm.
Shabana unaona wamekuja na moto hiyo.
Mm.
Last year time umeona nini? Game ya mwisho ndio imewabakisha ligi ama wameshuka?
Yes.
Ni game ya mwisho wameng'ang'ana mpaka last time.
Hawajashuka wako mwisho kule Murang'a kule. Mm.
Then wana fan base. Timu kama KCB haina fan base.
Mm.
Shona. Timu hizi zingine kama Bandari fan base yao ni basi moja tu. Ndio ituchukue hapa itupele. Lakini wale mazee wanaweza toka Kisumu watu wote Waluya. Wale ile ni timu mzae.
Sema Bandari basi moja tosha.
Tukibahatika nini MD anatuandikiaga tunatoka na basi ndio hiyo ni, lakini fan base ya Gor Mahia na hizi timu zingine unaona zinakaaje?
Eh. Mm. Wanajaza kiwanja.
Wakikuja hata hapa Mombasa kucheza na Bandari, sisi wenyewe ukanyuma vile hao wako wengi. Unaona? Then sasa unaniambia ile timu kwa nini si daddy? What is wrong with Kenyan football?
Ni noma mzee, ni noma.
Nini wapi tunekosea?
Ni noma mzee.
Unaona? Hiyo ndio kitu tunafaa tujiulize.
Na sahi unajua tumewekwa pool na Namibia, Zimbabwe na Cameroon.
Tuko mpaka na Cameroon.
Hizo timu si ati ni noma vile. Sahi.
Hapo pengine tulikuwa mpaka na kina Cote d'Ivoire.
Ile wakati wenu.
Na hata hii sahii kuna game tuenda cheza nao. Hii sahii tuko sahii.
Ile ni World Cup.
Ya, si unaona? Tunawekwa na watu wagumu wagumu na sisi hatuangalii tukikaa kigumu kigumu kwa nini? Tunakaa tu hivi ni kama tunataka tuende pale tucheze, ile expenditure iende hivi, watu wengine waende hivi. Si poa.
Unasema expenditure inapelekwa hii design.
Maanake kwa nini pia sisi tusiwezi ng'ang'ania hizi vitu? Ni nini? Kama ni pesa tuseme pesa labda wanapewa. Kama ni pesa hakuna, siaseme hakuna pesa. Sisi tukienda Tunisia, si ilifika mahali ule kulikuwa na mtu anaitwa Walter Mong'are.
Walter Mong'are, Nyambane.
Nyambane alitusaidia sana. Wakati tumekuja Mombasa tukakulishwa masambusa za pilipili State House. Tumemsalimia Kibaki, alitupatia bendera kubwa hivi bila pesa ya kusafiri. Kesho kutwa bana Nyambane na ule alikuwa anaitwa nini Karol Mutoko. Simsaidia hata Wakenya tuko milioni 30, mkiweka hata shilingi moja moja si Harambee wataenda. Ndio sijui nani akaona haya mahali pesa zikatolewa.
Mzee Kibaki aliwapea tu bendera.
Tulikuwa bendera tukakula sambusa mingi sana.
Akasema endeni mzuri.
Tena tukakula sambusa mingi za pilipili hapo. Lakini hawakujua watu wanahitaji pesa ya kusafiri.
Ni information hakuwa nayo ama?
Sasa ndio hapo dadi, sijui ni nini wagambaya na sisi mpaka inafika ati tushafika hapo ati hatuna pesa. Shona.
Hey.
Sasa hiyo ndio tunaanza kwenda kuproka nguo za kucheza kule. Ndio unakuta timu kama ya Kenya inaenda ku World Cup zile ma Olympics, wakuta hatuna hata viatu. Si tuliona kina Yego na watu wengine wamevaa vitu zingine huko. Alafu unakuta box mzima iko kwa mtu. Haikuendaga lakini bado na manguo iko kwa mtu.
Manguo.
Those are the things zinatukula.
Na sahii wewe una watch ball ya Kenya sahii ligi?
Yes, tena naona sana. Ikikuja Mombasa nikiwa na time lazima niende nione.
Nikikuuliza mchezaji mgani ukimwangalia sahii unamwona huyu mchezaji ni outstanding sana kwa ligi ya sahii ya Kenya?
Kwa sasa hii Harambee. Sasa hivi naweza sema unaona Kenya hawa senior wachana nao.
Achana na kina Olunga.
Tuachane na maseniors. Yeah. Sasa hivi unaona ile Harambee imeenda cheza kule under 20. Wale vijana sijui kwa nini tusiwaeke pamoja. Then after 2 to 3 years hao vijana tutaona mbali. Lakini wale vijana wengi wao wametoka pale, wataitwa wawili national team. Hao wengine watatokomea Premier League, wengine watacha football. Shona, sijui ni kwa nini. Unaona, unless ile team ndio sasa tungekuwa tunaiweka. Umeona hizo games zimechezwa wapi? Kuna kijana anacheza Egypt. Amekuja akacheza na Uganda hapa, sijui ilikuwa ni Uganda timu gani. Yuko Egypt na alicheza hizo game na ni under 20.
Yes.
Unaona? Na yuko Egypt tena sijui ali nini huko. Timu kubwa sana ya Egypt. Unaona? Sisi hawa watoto wetu under 20, nani anacheza timu kubwa nje hapa?
Hamna. Ni Nzoia, Kakamega Homeboyz hizo.
Wengine tumewatoa mashule. Kama kuna ule kijana wangu Amos tuko naye mtaani kwangu Makande.
Wengine wanatoka shule. Amos.
Amos Wanjala sasa nafikiri
Oh, anakuanga Makande.
yuko Makande base yangu hapo.
Oh, Amos ni kijana wa Mombasa.
Kijana Mombasa ule kijana mzuri.
Oh.
Tena ameanzia kwetu huko. Vizuri pia sisi tunaweza jisikia Makande Shimanzi mtande hiyo tuna kijana mmoja pale.
Na unajua hapo ndio mimi nimezaliwa.
Naifai kule.
Yeah. Kweli?
Sasa unaona sasa.
Shimanzi.
Ehe.
Si kuna timu hapo ilikuwa inaitwa Shimanzi hapo.
Si ndio iko mpaka sasa ndio timu yangu ya vijana sasa mfanyaga.
Iko mpaka wa leo. Haya, nenda uliza kina Odopa Moshi nani.
Basi. Mimi hufanyaga kuwa support wale vijana manake sasa nikiacha kama unaona mimi nishacheza ball na nilisaidiwa.
Aha.
Sasa ile kiwanja ukiacha kesho utakuta imetengenezwa. Sasa hii Pumwani hapa. Pumwani Sportive nimeenda ni gorofa ile ya sijui ya nani ya Uhuru, biggest mall in Africa. Tunasahau the biggest mall in Africa, kuna watoto watacheza mpira, watacheza juu ya mall.
Hawezi cheza.
Juu ya mall. Ile Pumwani Isili hapo Isili Seko kulikuwa na kiwanja ya Pumwani Sportive hakuna.
Hawezi cheza.
Sasa hii tulikuwa na hizi viwanja zetu hapa, hiyo Shauri Moyo na hii ingine kidogo zilikuwa zinatusaidia kutoa talent. Zimevunjwa, zinaanza tengenezwa manyumba. Sasa hii tuseme hii area yote mtoto akitaka kucheza mpira unaenda wapi?
Hakuna bana.
Sasa tutaendeleaje kifootball?
Mpira yetu ni noma.
Unaona?
Na maybe tukielekea kumalizia sasa hii Anajishughulisha na nini? Manake sasa ushamaliza kucheza ukapotea. Watu wengi wanauliza Walter Odede yuko wapi, anafanya nini?
Tena mimi nasikia wakiniulizia kwa maredio na nini, lakini sasa sheria ni moja.
Bana.
Kuna sheria ya kampuni inasema wewe kama hujawekwa, hujapewa ruhusa ya kuongea mahali kwa TV, hiyo hauruhusiwi.
Aha. Hauruhusiwi. Yeah.
Lakini kimambo ya sports kama hivi ni sawa.
Aha. Yes.
Shona. Sasa kitu hiko ni tujishughulishe wengi wale waliacha mpira, turudi kwa football. Tuende kwa management ya football, ambapo management ya football imeachiwa watu wengi hawakucheza ball. Hiyo ndio shida inatokea. Then wakishafika pale wakipewa 200, anapatia mchezaji 10, yeye anaenda na 190.
Na 190.
Bala apatie mchezaji hiyo 190, yeye aende na 10.
Hata ampe 100.
Aende hata na hiyo Yes, ama tuende nusu nusu.
Yeah, ampe hata 100. Eh.
Lakini urongo, yeye anataka kule yote, ule mchezaji akule 10, yeye aende na 190. Inatuua sana. Inatuua sana sana sana. Ambapo sasa mimi naona nikimaliza juu sasa kwenda kosi ya coaching bado.
Bado.
Maana timing ndio sina. Hiyo time ni maana asubuhi uko kazi, umelala, ukiamka saa 8 uko kazi, umelala, usiku uko kazi. Then time ya ground mingi kama coach itakuwa si rahisi.
Yeah.
Lakini kama technical advisor na nini, tuko na timu yetu huko Shimanzi na wanaendelea vizuri.
Okay. So tukimalizia maybe la ziada lenye ungependa kuambia watazamaji ama football managers?
La ziada la kumalizia, ningeanza na watazamaji, watu wasiogope kuja stadium. Watu wasiogope kuja stadium. Watu wakuje stadium, mpira ya Kenya bado iko, mpira ya Kenya kuna talent, kila kitu. Ya pili, wenye wanasimamia mpira ya Kenya wajaribu warudishe morali za watu kwa football. Nafikiri hao ndo wamefanya morali za watu zikatoroka kwa football. Shona, ni vile mafans hatuwezi piga kelele, jua huwezi enda pigia mtu mmoja kelele. Structure yote ya football Kenya inaharibika. Shona, sijui inaharibikia wapi. Shona, ni tujaribu mafans tushikane, na kwanza sana sana watu waliocheza mpira tusiwapotelee hao vijana. Kwanza sisi ndio tunafaa kupigania hizi elective positions, ndio watu wakienda mbele inakuwa tunafanya, tunajua ni nini tunafanya. Shona, then unlike tunaenda chagua watu kama kina Nick Mwendwa, tuseme labda yeye football haikuwa passion yake, yeye yuko pale juu ya senti. Unaona, hata taka ile kusaidia. Lakini kuna wale wanaweza taka kuwa pale, anajua hii labda ni kama mali yangu, ni kama mtoto wangu, hawezi taka ile kitu ianguke. Then you can see progress. Shona, hiyo progress ndio sisi tunataka. Then tulete masponsor. Masponsor hawezi ingia mahali kuna ufisadi. Unaona, na kuwepo na masponsor ndio kitu tunaharibikiwa nayo.
Yes.
Manake kila mtu hutaka mahali pazuri. Hakuna mtu anaweza taka kujiassociate jina yake na kitu mbaya. Hiyo ndio waga inakimbiza masponsor.
Yes.
Then kila kitu kiwekwa tu black and white. Tunajua tu ni sawa. Tuliletewa sponsor fulani ya after Super Sport ilikimbia. Tuliletewa mtu hapa mzae. Ushaiona mpira ya Kenya kwa TV?
Na bado.
Alienda wapi huyo mtu alisign hiyo contract?
Sijui.
Alifukuzia Super Sport nini? No, bala tutengeneze tunaua.
Tunaua.
Sasa parting shot ni wenye kutaka kusimamia football stakeholders. Wanajiita hivyo wale ma stakeholders, ma coaches, ma referee, manani, manani, kila mtu including the fans. Lazima tuwe na sauti moja.
Yes.
Bila hiyo sauti moja ndio tunavurutwa huku, tunavurutwa huku, tunavurutwa huku, then hatuna sauti moja. Wale wako pale juu wanaweza kufanya mambo yao, then nyinyi mnabaki mnalalamika. Then tungekuwa na platform moja inabeba ma coaches, football stakeholders na kila mtu yenye tunaweza kuwa na sauti moja, hapo itasaidia. Yani kwa ufupi tuwe na Gen Z ya football sahihi.
Yes, majenzi wachangamke.
Wachangamke, wasaidie mpira ya Kenya mazee. Wasaidie na watoto wengine, maanake football ni employment. Football ni pesa.
True.
Unaona? Juzi nasoma mahali ati Olunga amenunua helikopta, mchezaji wa kwanza. Ah, sasa
Pesa ipo.
huyo ni mchezaji wa kwanza. Tuna Premier League kuna mtu anaendesha gari anacheza Premier League ya Kenya?
Wachache.
Kama iko sijui.
Wako.
Wako?
Wako.
Huyo labda anafanya kazi nyingine.
Muguna kuna gari.
Hajafanya
Hapana. Ule ni MVP. Alishinda shinda.
Sasa tungekuwa na unaona watu kama hao tunataka mtu anunue gari na hii football ya Kenya.
Amecheza Azam, amecheza wapi? Haya, hapo tutazidi kuwaombea sana.
Kabisa.
Sasa huwa tukimalizia huwa tunakuanga na maswali 10 tunauliza.
Itakuwa sawa. Itakuwa sawa.
Uko tayari?
Niko tayari. Ile nitajibu, nitajibu.
Now, Maswali yangu 10, nitaanza na favorite team yako Kenya ile una support.
Favorite team yangu nimekwambia moja ni Mathare United, ya pili ni Bandari. Manake Mathare United ndio mama mwenye amenizaa, mwenye amenifikisha kule Bandari na ndio amenipa kazi sahihi.
Yes.
Yes.
Favorite coach mwenye amewahi kucoach?
Favorite coach Ghost Mulee.
Ghost Mulee. Favorite teammate katikati ya uwanja ukicheza naye?
Favorite teammate alikuwa Philip Opio. Mimi nilikuwa najua akisimama hapo nyuma hakuna mtu atapita.
Goalkeeper favorite ule ambaye umecheza naye?
Tulikuwa na Duncan Ochieng. Ukizubaa tumemzuia na kupiga kofi ya mgongo. Ondoka mbele yangu.
Oh. Favorite trip ambayo umeenda?
Favorite trip ni hiyo nakwambia, tulipiga karibu one month and tukizunguka tu huku mara Dubai, London, wapi wapi, mwisho Afrika, mwisho Tanzania. Tumefika Tanzania unaona Kenya ni hapa. Lakini tulirudi kule.
Favorite food?
Favorite food ugali nyama.
Ugali nyama.
Hapo ukinipa mimi ushanimaliza hata kama ni asubuhi.
Pombe ama bangi?
Pombe.
Umesema hii hauwezi.
Hiyo si hawezi kupenda.
Arsenal ama Manchester United?
Siko kote, niko Chelsea.
Chelsea.
Manake nilipoenda London niliingia ndani ya Chelsea.
France.
Nikaona wale watu wale walienda Arsenal walienda hivi. Kila mtu anaenda mali yake.
Wale wanataka. Matthew Otomax ama Francis Onyiso?
Onyiso.
Onyiso. Michael Okoth ama Dennis Oliech?
Michael Okoth, ule ni senior. Ule ni senior.
La mwisho, Walter Odede ama Tom Juma?
Walter Odede obvious.
Nimeshukuru bro, nimeshukuru sana.
Safi sana, nimesikia raha.
Umenipa interview moja tamu sana, nimeshukuru.
Nashukuru, ni vile nasikia raha, asante. Manake kukaa hivi saa ingine pia, manake kwa TV mimi nasikiaga huo Walter alienda wapi, alienda wapi, alienda wapi.
Wanauliza.
Lakini sasa kupiga hizo simu kwa redio pia hatuwezi.
Yes, no man.
Na kusema sijui mtu fulani yuko wapi pia ni ngumu.
Yes.
Na huko pia nikiingia mzae, si ati niko kazi kwa land hivi. Mimi nikiingia naingia baharini ndani. Sasa hata kuonekaniwa huku nje huwa ni ngumu sana.
Ngumu sana.
Hata simu saa ingine ukinipigia network hakuna. Mpaka nitoke.
Nimeshukuru sana.
Hata mimi nasikia raha. Asante sana. Tutaonana siku nyingine.
Thank you bro, thank you.
Asante sana.
What an amazing conversation I've had with Walter Odede, one of the best midfielders that Kenya's ever produced. Nikisema one of the best, he is indeed one of the best. Na kama haukumuona mazee, it's unfortunate kwamba hatuna hata video za kuonyesha, but he has shared a very interesting story vitu Harambee Stars wanapitia. Ametuambia baadhi ya wachezaji ambao alicheza nao. I think umeenjoy and I would keep on thanking you guys for watching our channel na keep on subscribing kwa sababu tuko na more interviews to come. So subscribe hapo, alafu pale Facebook Buzz Sports tuko pale, follow us for more updates za sports. From my super producer Dave, adios.